بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير، الرحمة المهداة والنعمة المسداة، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن تقوى الله سمة الفائزين يوم يقوم الناس لرب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. وتقوى الله وصيته عز وجل في الأولين والآخرين. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث تميم الداري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu katika iman, katika muda huu mfupi tunamuomba Allah Azza wa Jal ataqabbal khairi ambayo tumekusudia kuifanya, kama tunavyomuomba tabaraka wa taala ajalie majlisi hii ni majlisi iliyo na faida na itakayokuwa na tija. Majalisul ilm majalisun mubaraka, vikao vya elimu ni vikao ambavyo Allah Azza wa Jalla amevibariki. Saha an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala inna lillahi malaikatan sayyahin. Allah Azza wa Jalla ana malaika ambao wanatembea katika hii ardhi, yaltamisuna majalis adh-dhikr, wanatafuta vikao ambavyo watu wamekaa wanamtaja Allah Azza wa Jalla. Wanapoona vikao hivyo, yaqulu ba'dhum li ba'd, wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, halumu ila hajatikum, twendeni katika kile ambacho mnakitafuta. Kwa hiyo malaika wanahudhuria katika majalis kama hizi, majalis za qala Allah qala Rasulullah, majalis ambazo ndani yake yataalamu nnasu alhalala walharam, watu wanajifunza halali na haram. Zinapomalizika majlis kama hizi na malaika kutoa taarifa kwa Allah Azza wa Jal, ile hali Allah anatambua kabla ya taarifa zao. Allah Azza wa Jalla anawaambia malaika, ishhadu anni qad ghafartu lahum, nanyi kuweni mashahidi kwamba hao waliokuwa wamekaa kwenye majlisi hiyo nimewasamehe madhambi yao. Malaika watasema, ya Allah, fihim fulanun wa fulan, ndani yao kuna fulani na fulani, hakuwa na lengo lao.
Alikuwa tofauti na wao. Fayaqulu Allahu tabaraka wa taala ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, watu wanaokaa katika vikao vya elimu ni watu ambao anaochanganyika na wao si mbaya, ama anayechanganyika na wao hawezi kuwa na bahati mbaya. Hadithi ambayo nimefungua nayo majlis iliyopokewa na Imamu Muslim katika sahihi yake, inayosimuliwa na sahaba mtukufu Tamim Ad-Dari, Allah muiradhi, anasema amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ad-dinu an-nasihatu, dini ni kupeana nasaha. Kupeana nasaha ni msingi adhim katika misingi ya dini. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyokuwa ada yao, walikuwa na pupa katika kupanua wigo wao wa maarifa na elimu. Qulna liman ya Rasulullah, wanasema tukamuuliza sallallahu alayhi wa sallam, hiyo nasaha ni kwa nani? Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, lillahi, kwa Allah, walikitabihi, na kwa kitabu cha Allah, walirasulihi, na kwa mtume wa Allah, wali aimmatil muslimin, lakini nasaha vile vile kwa watawala wa Waislamu wa Kiislamu, wa ammatihim, na Waislamu wengine wa kawaida vile vile wana haki ya kunasihiwa. Qala alulama, wanasema wanachuoni, wa mimma yadkhulu fi munasahati ammati almuslimin, na katika yale ambayo yanaingia kwenye kuwanasihi Waislamu, irshaduhum ila masalihihim, ni kuwaongoza Waislamu katika yale ambayo yatakuwa na maslahi na wao. Haya yanaingia kwenye kuwapa nasaha ammatul muslimin, Waislamu wote. Ndugu zangu katika iman, nilicho kikusudia kuzungumza nanyi katika muda huu mfupi ni umuhimu wa elimu, umuhimu wa kuitafuta elimu. Na siku zote unaposikia neno al-ilm, kama qala al-ulama, al-ilmu inda itlaqihi yuradu bihi ilmu ash-shar'i. Elimu inapotajwa kama elimu, basi elimu inayokusudiwa ni elimu ya sheria. Unaposikia neno al-ilmu, falmuradu bidhalika al-ilm, kinachokusudiwa kwenye neno hilo elimu ni elimu ya sheria. Ikikusudiwa elimu nyingine lazima ibainishwe, elimu ya hisabu, elimu ya mazingira, elimu ya science, elimu ya kitu fulani, elimu ya jambo fulani. Lakini inapotajwa tu elimu, basi inayokusudiwa ni qala Allah, qala Rasulullah, qala as-sahaba, kama qala qailuhum al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Elimu maana yake kasema Allah, kasema Mtume, wamesema masahaba, ndio watambuzi wa maana ya maneno ya Mtume. Mal ilmu nasbuka dhil khilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina qawli fulani. Elimu si kuweka upinzani tena wakijinga baina ya maneno ya Mtume na maneno ya fulani. Unaambiwa qala Rasulullah kadha, wewe unasema qala sheikhi kadha. Mtume kasema hivi, unasema shekhe wangu kasema hivi. Mtume kaelekeza hivi, lakini mwalimu wangu ameelekeza hivi. Unaweka utata na mzozo baina ya maneno ya Mtume ambayo ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na maneno ya binadamu ambayo ukamilifu wake ni upungufu wake. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina qawli fulani. Ahmiyatul ilm. Tukirudi ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, katika vitu ambavyo vimepewa maana na vimewapa maana wale ambao wameshikamana na vitu hivyo ni al-ilm. Ndani ya Qur'an kuna viumbe Allah Azza wa Jalla kavitaja kwa utukufu, kavitaja kwa heshima, lakini heshima ile hivyo viumbe vimeipata baada ya kuwa na elimu.
Kama si elimu visingelikuwa na heshima. Kiumbe wa kwanza ni Adam, baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim. Adam alayhi salatu wassalam, Allah alimpa heshima ya kuwaamrisha malaika wamsujudie. Lakini heshima hii kaipataje? Alikuwa na ubora gani Adam mpaka asujudiwe na malaika? Ibadullah almukramun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini hawa akawaambiwa usjudu li Adam, msujudieni Adam. Kwa nini wamsujudie Adam? Mpaka Ibilisi akashindwa kuelewa kwa kiburi chake na jeuri yake. Qala aasjudu liman khalaqta tina, aasjudu liman khalaqta tina, nimsujudie yule ambaye umemuumba kwa udongo, mimi nimeumba kwa moto. Huyu Adam hana hadhi ya kusujudiwa na mimi moto, huyu udongo tu. Udongo unautia kwenye moto unakauka. Sasa siwezi kumsujudia Adam. Lakini ya kutambua mantiki ya Allah kuamrisha malaika wamsujudie Adam si kwa asili yake kwamba huyu kaumbwa na udongo, udongo bora kuliko nuru, udongo bora kuliko moto. Hasha wakalla. Ubora wa Adam ulitoka wapi? Ulitoka kwenye elimu. Baada ya Allah kuwaambia malaika ambiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah akamgeukia Adam, ya Adam ambihum biasmaihim, waeleze majina ya hivi vitu. Adam akawaeleza, huu ubao, hii chaki, hii kitu gani, hii kitu gani. Kwa hiyo baada ya Adam kutoa maelezo ambayo maelezo haya ameyajua kwa elimu aliyopewa na Allah Azza wa Jalla, Allah akatoa amri, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Adam akapata hadhi, akapata heshima, akapata utukufu bisababil ilm. Wa illa asli yake haina hadhi hiyo, ukubwa wa umbile lake pia halina hadhi hiyo. Hakuwa na umbile kubwa kushinda malaika ambao mmoja wao labda akisimama miguu yake iko ardhi ya saba, kichwa chake kiko mbingu ya saba. Malaika wa Allah Jibril alayhi salatu wassalam, lau atadhihiri katika umbile lake asili, mabawa yake 600 yanaziba anga, huwezi kuona juu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, niliidhinishwa nitoe wasifu wa malaika mmoja, ma baina katifihi wa shahmati udhunihi masiratu mi'ati am, baina ya bega lake na ndewe yake ya sikio, hii nyama ya sikio hii, kutoka hapa mpaka kwenye bega ni mwendo wa miaka 100. Jinsi viumbe walivyokuwa wakubwa. Kwa hiyo Adam si kwa ukubwa wa mwili wake, alikuwa mdogo. Ma annahu kana 60 dhira'an, pamoja na kuwa alikuwa ni dhiraa ngapi? Dhiraa 60. Lakini dhiraa 60 ukubwa huo huwezi ukaulinganisha na kiumbe ambaye kutoka kwenye sikio mpaka kwenye bega ni mwendo wa miaka 100. Hapa tu kidogo, ambapo hata unyayo mmoja hapa unaziba vitu vyote. Sasa unaambiwa ni mwendo wa miaka 100. Lakini siri ilikuwa ni katika elimu ambayo Allah Azza wa Jalla amempa elimu hiyo baba yetu Adam. Mnyama mbwa si kiumbe mwenye heshima, bali ni katika viumbe ambavyo lau ataramba katika maji au kitu cha maji maji, kile kitu kinatakiwa kimwagwe, na kile chombo kinaoshwa mara ngapi? Ighsiluhunna sab'an ihdahunna biturab, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiosheni chombo mara saba, na moja kati ya hizo saba iwe ni kwa mchanga mchafu. Lakini anapofundishwa anakuwa msafi. Na mnyama ambaye atamkamata, alkalbu almuallam, mbwa ambaye amefundishwa, mnyama huyo ni halali. Wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ewe Muhammad, wamehalalishiwa nini? Qul uhilla lakum at-tayyibat, Waambie mmehalalishiwa vitu vizuri. Alafu wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, na wale wanyama wenye kujeruhi kina mbwa hao ambao mmewapa mafunzo ya kuwinda, wanapokamata wanyama chinjeni mle, na hao wanyama ni wa halali. Huyu huyu ambaye akiramba kwenye chombo chako unamwaga maji, unaosha mara saba, lakini ukimfunza, ukimpa elimu jinsi gani anatakiwa awinde, alichokiwinda kinakuwa ni halali. Elimu imemuinua mbwa akaonekana ni mnyama ambaye ana heshima. Lakini wako wengine wadogo kuliko wanyama, ndege. Allah amewataja ndani ya Qur'an na historia zao tunazisoma kwa sababu ya maarifa ya ziada waliokuwa nayo, kwa sababu ya elimu. Miongoni mwa hao ni ndege Hudhud. Hudhud zimetajwa habari zake ndani ya Qur'an. Na Hudhud ni mnyama aliyokuwepo kabla Suleiman, na uhodari aliyokuwa nao anao tangu zama hizo alizoumbwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini Allah kamtaja Hudhud anayehusiana na Nabiyullah Suleiman. Limadha? Sababu huyu Hudhud alikuwa na sifa za ziada tofauti na mahudhud wengine. Sifa gani ya ziada aliyokuwa nayo? Alilm, kwa maana alikuwa na ujuzi. Baada ya kutalii katika dunia akaona kuna watu wanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah Azza wa Jalla, na hii ni elimu, na huu ni utambuzi, na haya ni maarifa. Na maarifa yale aliyokuwa nayo Hudhud yakamsaidia Nabiyullah Suleiman fi da'wa, ikawa ni sababu ya Balqis kusilimu na wale waliokuwa pamoja na yeye. Chanzo ni nani? Ni maarifa aliyokuwa nayo Hudhud. Ndio maana alipokuja kwa Nabiyullah Suleiman, famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih. Ahattu ay alimtu ilma al-yaqin bima lam tuhit bih, bima lam ta'lamhu ant. Anaongea kwa kujiamini, na ndivyo walivyo wasomi. Ya Suleiman, mimi kuna mambo nimeyatambua, wewe hujayatambua, huyajui. Katika hili nina elimu kuliko wewe, na nimekuja hivi sasa kutoka Saba na habari ambayo haina shaka. Habari gani? Akasimulia 1, 2, 3, 4, 5. Nabiyullah Suleiman akachukua hatua za kuhakiki habari, yakafuata aliyofuata mpaka mwisho Balqis na jeshi lake wakasalimu amri, wakaslimu kwa Allah Azza wa Jalla, kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo Hudhud. Hudhud ametajwa ndani ya Qur'an. Hadha ghaidhun min fayd wa qalilun min kathir. Haya ni machache kati ya mengi ambayo yanaashiria yule atakayeshikamana na elimu Allah anamuinua, kwa sababu elimu ni kitu ambacho kiko juu. Ndio maana alisema msemaji, wanadamu wote katika maumbile wako sawa, abuhum Adamu wal ummu Hawa, baba yao ni Adam na mama yao ni nani? Ni Hawa. Lakini watu wanatofautiana katika elimu. Yule ambaye hana elimu atakuwa chini, na yule ambaye anayo elimu atakuwa juu. Lidhalika yaqulu Allahu tabaraka wa taala, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum ala alladhina lam yu'minu darajat. Wa yarfa'u Allahu alladhina utul ilma ala alladhina lam yu'tuhu darajat. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, Allah anawainua wale walioamini miongoni mwenu wakawa na daraja ambazo hawatokuwa nazo wale ambao hawajaamini. Kwa hiyo almu'minu a'la min alkafir, maana yake muumini yuko daraja ya juu kushinda yule ambaye si mu'min katika sifa ya kawaida. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msinyongeke, msihuzunike, nyinyi ndio ambao mtakuwa top madamu tu mtashikamana na sifa ya imani. Kwa hiyo yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, mu'min yuko juu, lakini ndani ya waumini kuna wale ambao wako juu zaidi, walladhina utul ilma Na wale waliopewa elimu katika waumini darajat, Allah nao anawainua, wanakuwa daraja za juu zaidi kuliko waumini wa kawaida. Waumini kwa ujumla wao wako juu kuliko wale ambao si waumini. Na ukija kwenye waumini wenyewe, wale ambao ni wasomi wako juu zaidi kuliko ya wale ambao si wasomi. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadau bihi akharin. Kwa kupitia hiki kitabu al-Quran, Allah kuna watu anawainua daraja na wengine anawashusha daraja. Kina nani Allah anawainua? Waliojifunza Quran, wakaifanyia kazi Quran, wakaitekeleza Quran, wa hum ahlul ilm alulama alamilun. Na hawa ni wale wasomi wanaoifanyia kazi elimu walionayo. Allah anawainua pale wanaposhikamana na Quran. Yarfa'uhum fi dunya wa yarfa'uhum fil akhirah. Allah anawainua katika hii dunia na anawainua yaum alqiyamati waqt aljaza. Warada fi alathar, imekuja katika mapokezi kwamba Umar ibn al-Khattab alimuita mtawala wake ama gavana wake aliyokuwa katika mji wa Madina, katika mji wa Makka, yeye akiwa yuko Madina. Na gavana anapotoka lazima na yeye awache mwakilishi ambaye ataisimamia ile jamii, wale anaoongoza. Yule bwana aliyemwacha alikuwa ni rajulun min almawali, lam yakun min sadati alarab, alikuwa ni mtu asili yake ni mtumwa, wala hakuwa katika wale mabwenyenye wazee wa mji maalwatani wanajiita siku hizi. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamuuliza gavana wake, umeondoka Makka lakini umemwacha nani? Akamwambia nimemwacha Ibn Abi Abza. Akamuuliza mimman huwa, ni katika jamii gani? Yani min al-ashraf au min al-mawali, katika masharifu, katika maalwatani wa mji, au katika watu ambao asili yao ni watumwa? Akamwambia min al-mawali, ni mtu ambaye alikuwa mtumwa. Akamwambia atuwalli ala ahli Makkah rajulan min almawali, hivi watu wa Makka unaweza kuwaachia kiongozi ambaye si bwenyenye kama wao, watamsikiliza kweli? Akamwambia innahu rajulun yaqra'u alquran wa ya'lamu almawarith, huyo nilimwacha ni mtu ambaye ni msomi wa Quran na anayejua ilmu ya faraid. Akasema Umar ibn al-Khattab, laqad sadaqa nabiyukum inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kweli mtume wenu amesema kweli kwamba Allah azza wa jalla kupitia hii Quran kuna watu anawainua daraja, wale ambao watashikamana na Quran. Ndio maana hii mihrabu hiki kibula hiki ni sehemu adhim, ni sehemu yenye heshima, na utatambua heshima yake kwamba wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si sehemu ya kuchezewa. Mtu haingii hapa isipokuwa kwa maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini akatoa dira baada yeye kuondoka, hata yeye akiwa hai, watu watakitumia vipi kibula? Faqala alayhi salatu wassalam, ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah. Kwa kuwa hii ni sehemu nyeti na kila mtu ataigombea, sikilizeni. Ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah, atakayewaongoza watu ni yule ambaye anakijua zaidi kitabu cha Allah azza wa jalla. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa hadha min arraf'i, na hii ni katika kuinuliwa kwamba katika watu wote aangaliwe yule ambaye anaijua Qur'an, haijalishi anatoka familia gani, haijalishi ana uwezo gani. Ndio maana ulikuja msafara mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pakiwa na kijana mmoja ambaye ni mdogo, jina lake silikumbuki, sijui ni Amru ibn Abi Salama au Umar ibn Salama, sikumbuki vizuri jina lake, lakini kana asghara alqaum, alikuwa ni mdogo zaidi katika ule msafara. Wa kana aqra'ahum likitabillah, lakini alikuwa ndiye anayejua Qur'ani zaidi. Alichokuwa amehifadhi na anakijua ni kiasi kikubwa kuliko wale wengine.
Wamekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajifunza waliojifunza, lakini wakapewa maelekezo. Bwana Mtume akawauliza, ayyukum aktharu akhdhan bilquran, ni nani kati yenu anayejua zaidi Qur'an? Wako watu wazima, wako watu wazima. Lakini yule bwana mdogo akasema, ana ya Rasulullah, mimi ndo mtaalamu hawa, kama yuko mzee anaibisha ainue mkono. Bwana Mtume akamwambia, anta imamuhum, kama ndio hivyo wewe ndiyo imamu wao. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman. Inawezekana kweli ukawa mdogo, lakini elimu ikakuinua ukawa mkubwa kuliko wakubwa. Inawezekana kabila lako ni kabila duni, watu wanalidharau, lakini farafa'aka Allahu bililm, Allah akakuinua kwa elimu. Wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltafat alayhi almahafilu, mtu mzima ambaye hana elimu anakuwa ni mdogo huyu. Pale ambapo watu watakusanyika na mambo ya kielimu yanahitajika, lazima ataongea mdogo, hata kama wewe mkubwa upo, lakini kama huna elimu wakati huo utakuwa mdogo. Kuna msafara mwingine pia ulikuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, akawafundisha takriban ulikaa siku 18 au 20. Hadithi nafikiri inasimuliwa na Bara ibn Malik kama sijakosea jina la sahaba. Bwana Mtume akawapa maelekezo, fa idha hadarati sala, inapofika wakati wa sala, adhini mmoja wenu na awaswalishe yule ambaye ni msomi wenu. Kwa hiyo unaona jinsi gani elimu, tukianzia kwenye elimu ya Qur'an, na ndiyo elimu tunayokusudia, inamuinua mtu daraja, kuonyesha fadhila ya hiki kitu chenyewe kiko juu, na yule ambaye atashikamana nacho atakuwa juu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa Amirul Mu'minin, alikuwa anaonekana anampenda sana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Na katika majalisi zake ambazo anakaa na wasomi wa kisahaba, alikuwa bwana mdogo pia anahudhuria. Abdullah ibn Abbas alikuwa naye anahudhuria. Wanaojumuika pale ni wazee, watu wazima na elimu zao, lakini bwana mdogo pia yumo katika kile kikao. Wale wazee wakasibiwa na vile vitu ambavyo vinawasibu wanadamu tu kawaida, wakamwambia, ya Umar, sisi pia tuna watoto kama huyu baba. Mbona sisi hatuje na watoto wetu alafu unatuita unatuwekea mtoto? Akamwambia, nitawaeleza kwa nini ninapoita wasomi na huyu mnayemuita mtoto pia anakuwepo. Siku moja akawauliza, ma qaulukum fi qawlihi ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath ila akhiri sura. Hebu nifasirieni nyinyi wasomi wa kisahaba hii sura, suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Masahaba wakafasiri kama vile ambavyo tafsiri ya kawaida inajulikana, inapokuja nusra ya Allah na ufunguzi, ukaona watu wanaingia kwenye dini makundi kwa makundi, ila akhirihi, tafsiri ya kawaida. Wote wakawa wanafanana katika kufasiri. Ikafika zamu ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, akamwambia fasiri nawe Abdullah. Abdullah akasema, hadha na'yu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii sura ni tangazo la kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab akasema, wallahi ma ara illa ma tarahu, hichi ulichokielewa ndio ninachokielewa mimi. Lakini wote waliosalia hawakuelewa kwamba sura hii ni tangazo la kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Akawaambia masahaba waliobaki, kwa jambo hili ama kwa jambo kama hili, ndio maana ninapowaita namuita pamoja nanyi Abdullah ibn Abbas. Mmeelewa maana ya kifo? Ha? Mmeelewa mantiki ya Abdullah ibn Abbas? Naam, Bwana Mtume Katumilizwa kwa ajili ya dawa, awatoe watu kwenye giza la ushirikina waingie kwenye nuru ya tauhid, awatoe watu kwenye giza la kufur waingie kwenye nuru ya iman. Ndiyo kazi yake kubwa. Ina maana kazi hii akishaikamilisha, kuna umuhimu wa yeye kuendelea kubaki duniani? Alichotumwa akakifanya kimemalizika. Kwa hiyo sura hii inatoa bishara, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Manake mtume ashaeleweka, watu wanaslimu kwa wingi. Mtume anasubiri nini? Kinachofuata ni kifo. Kwa hiyo ndio maana akasema Abdullah ibn Abbas, hili ni tangazo la kifo cha bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhasil ni kwamba Abdullah ibn Abbas amepata daraja, amepata hadhi, amepata heshima kwa sababu ya elimu. Inawezekana umri wake ulikuwa ni mdogo, alikuwa anaonekana wa kawaida, lakini kwa elimu aliyokuwa nayo alikuwa anahesabika ni mtu adhimu, na heshima yake bado imetunzwa mpaka leo. Anaitwa turjumani alquran, mfasiri mkubwa wa Quran. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema huyu kijana ni hatari sana. Lao angelikuwa na umri kama tulionao sisi, basi hakuna ambaye angeweza kusimama mbele yake. Yani inamaanisha wao wamekaa sana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tofauti na Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas mtume anafariki yeye bado mdogo, miaka 13 14. Kwa hiyo elimu yake kaichukua kwa masahaba, lakini pamoja na hivyo alikuwa anasimama mstari mmoja na masahaba. Sasa anasema Abdullah wa sahaba wakubwa, anasema Abdullah ibn Mas'ud, lau huyu ingekuwa na umri kama wetu akachukua moja kwa moja kutoka kwa mtume, basi habari zake zingekuwa habari nyingine. Hii yote inaonyesha fadhila ya elimu na ubora wa elimu. Na ubora huu na fadhila hii vile vile ni kiashiria, ni chachu ya kuonyesha umuhimu wa elimu katika maisha ya Muislamu. Na Waislamu siku zote tutakuwa mbele pale ambapo tutashikamana na elimu. Yaquluna fil islami dhulman bi annahu yasuddu dhawihi an tariqi at-taallumi. Watu wanazungumzia Uislamu kwa dhulma, kwamba Uislamu unakataza Waislamu kusoma. Hapana, hiki kitu, habari hizi si za kweli. Mal ilmu fil islami illa faridatun, elimu katika Uislamu ni faradhi. Wa hal sadat ummatun bighairi taallumi, na je kuna umma ambao umesonga mbele ukiwa na uzuzu, ukiwa na ujinga? Haupo umma huo. Lazima pawe na elimu ndio watu watapiga hatua. Ndio maana anatueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Qala qailuhum, alisema msemaji wao, ama alisema msemaji kuonyesha fadhila na ubora wa elimu. Kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinu wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi wa kafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Kafa bil ilmi sharafan, inatosha elimu kuwa ni kitu bora kumuona yule ambaye si msomi anajiita msomi na anataka aonekane katika muonekano wa msomi. Kwa nini? Kwa sababu anajua elimu ni kitu kilicho juu. Wakafa biljahli dhamman an yatabarraa minhu man huwa fi, na inatosha kuona ujinga wa ujinga pale unapomuona mjinga hataki kuitwa mjinga. Inatosha kutambua ubaya wa ujinga pale unapomuona mjinga hayuko tayari kuitwa mjinga. Na ukimuita mjinga anakuambia unanivunjia heshima, unanitukana. Sasa uitwe nani kwa mfano? Maana mjinga ni yule ambaye hajasoma, asiye na elimu. Lakini ambao hawajasoma hawataki kuitwa wajinga. Wewe unataka uitweje? Hebu tupe jina. Maana anataka aitwe msomi na yeye anajijua si msomi. Lakini hii ni kuonyesha usomi ndio kitu bora, ujinga ni kitu kibaya.
Aya za kwanza kuteremka ndani ya Qur'an zinatuhimiza Waislamu tusome. Mtu anaweza akahoji, ikiwa aya hizi zinatuhimiza tusome, mbona aliyeteremshiwa hizo aya yeye mwenyewe hakuwa msomi na alishindwa kuzisoma? Naam, sahihun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anateremshiwa Qur'an lam yakun qari'a, kama alivyosema yeye mwenyewe alipojiwa na Jibril fi ghari Hira, akamwambia ya Muhammad iqra. Muhammad akamwambia ma ana biqari, mimi sio msomi. Fa akhadhahu fadhammahu hatta balagha bihi aljahd. Jibril akamfinya kidogo Muhammad mpaka akapata tabu, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Thumma arsalahu, akamwacha akamwambia tena iqra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma ana biqari, mimi siwezi kusoma. Akamfinya tena mara ya tatu akamwambia iqra, akasema wa madha aqra? Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalami 'allama al-insana ma lam ya'lam. Full stop. Hizi ndio aya tano za kwanza kuteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote zinahimiza elimu, tutaziangazia. Lakini kwa nini huyu ambaye anateremshiwa hizi aya mpaka anateremshiwa hakuwa msomi? Mtume aliandaliwa maandalizi maalum ili kile atakachokiwasilisha kipokelewe, kikubalike, kiathiri jamii inayokusudiwa. Na katika maandalizi ni kumnyima uwezo wa kusoma na kuandika. Kwa hiyo huu ulikuwa ni muujiza kwake na ilikuwa ni jambo maalum, sababu ilikuwa inawezekana kama Allah alitaka amwandae kwa namna hiyo, ilikuwa anawezekana awe msomi mkubwa kuliko wasomi wote. Lakini Allah anamwambia wama kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu biyaminik. Kabla ya kuteremshiwa Qur'an ulikuwa huna uwezo wa kusoma wala huna uwezo wa kuandika. Idhan idh law kunta kadhalika lartaba almubtilun, wale watu wenye matatizo wengetia mashaka. Kama mtume angekuwa msomi mzuri wakati anateremshiwa wahi wa Qur'an alafu awasomee watu Qur'an, angewaambia hapana, hii umetunga wewe, sitakujua wewe mtaalamu, wewe si msomi, hivi vitu vyako tumekaa chumbani ukaandika, asubuhi unatuletea. Lakini bwana mtume alikuwa anakuja na vitu vizito, havifanani na vile ambavyo wanamjua wao. Kweli walikuwa mahiri katika kuichezea lugha ya Kiarabu, walikuwa na masoko ya mashindano ya kuitumia lugha ya Kiarabu shi'ran wa nathra. Bwana mtume hakuwa anashiriki kwenye masoko hayo, lakini kitu alichokuja nacho Al-Qur'an a'jaza al-bulagha, kiliwashinda watu ambao wana balagha ya mantiki, wana ufasaha wa mazungumzo. Haya yakawa ni maandalizi wakati yeye anakuja na Qur'an, watu wasitengeneze shaka kwamba haya ni maneno ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali watambue haya maneno kuna sehemu yametoka tofauti na kwenye kichwa cha huyu bwana, kwa sababu kikawaida hiki kichwa hakina uwezo huo. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maandalizi maalum, lakini mtume mwenyewe kaimiza watu wasome. Ndio maana hizi aya za kwanza zinateremka zikiwa zinahimiza alilm. Iqra alilm, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa alinsana min alaq. Hii pia ni ilm, ilmu lajinna. Iqra elimu, wa rabbuka alakram alladhi allama, elimu bilqalami, tena kwa kalamu. Ndio maana vitu vyote anavyotembea navyo mwanadamu vinaweza kulala, ila kalamu akitembea nayo hailali. Kalamu huwa inawekwa hapa, huwa inasimama, I'm ready, yani maana yake. Lakini hela unaweza ukazitia huku ukazilaza tu, unaweza ukaziweka huku mfuko wa nyuma unazikalia, unaweza ukakalia kalamu, wewe utakuwa mwehu. Kalamu siku zote inakaa mbele hapa, inakaa mbele. Tena ukaaji wake lazima ichomoze kichwa, hadhir, maana yake nipo. Na ukiweka huku pia itachomoza kichwa, ana maujudun, mimi nipo. Ndivyo elimu ilivyo. Allama bilqalam, allama alinsana ma lam ya'lam. Elimu Angalia aya tano zote, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bilqalam, 'allama al-insan ma lam ya'lam. Katika vita vya Badr Waislamu walishinda kwa kuwaua makafiri 70 na kuwateka makafiri 70. Wakakaa shura, watawafanyaje hawa mateka? Watoe fidia waachiwe au wauawe tu? Masahaba pale wakatoa ushauri. Abu Bakar akatoa wake ushauri kidogo wa huruma, toe fidia watu waache waende, tunahitajia mali sasa hivi. Omar akasema hapana, hawa tunatakiwa tuwatie adabu. Hii ndio vita ya kwanza, hawa tunachinjilia mbali, watu waogope siku nyingine. Bwana Mtume akamili kwenye rai ya nani? Ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala, na ndio rai iliyofanywa kazi, ijapokuwa baadaye Qur'ani ikatoa mwongozo, makana linabii an yakuna lahu asra hatta yudkhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Ala kulli hal, kilichotokea pale kwenye fidia, miongoni mwa fidia zilizoelekezwa na kupendekezwa, mateka mmoja akitaka aachiwe huru, kama ana uwezo wa kusoma anakabidhiwa takriban watoto 10, yuallimuhumul qira'ata wal kitaba, anawafundisha kusoma na kuandika, wakiweza ndo amenunua uhuru wake, kuonyesha kwamba Uislamu umehimiza elimu, umehamasisha elimu, umetoa kipao mbele kwenye elimu. Na hapa inabidi tupanuke kwenye maana. Tunasema tunapozungumzia elimu, elimu inayokusudiwa ni elimu ya sheria number 1. Lakini kwenye maamrisho ya Uislamu watu kujifunza zinaingia elimu zote ambazo ni za halali. Kwa hiyo hiyo ya sheria na hii ambayo inaitwa ya mazingira, hizi zote zinatuhusu. Tunatakiwa tujifunze, tuzijue. Na imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud annahu qal ta'allam al-ilma fa innaka la tadri mata tantafi'u bih, jifunze elimu, hujui wakati gani hiyo elimu utaihitajia. Na hapa elimu aliyokusudia adh-dhahir wallahu a'lam ni elimu tofauti na elimu ya sheria moja kwa moja. Inawezekana ni mafunzo ya ufundi au ni elimu ya kuogelea mfano. Kuna wakati utahitajia. Umesafiri kwa njia ya bahari, wimbi limeanza kuwa kali. Sasa pale kama unajua tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, utaisoma ile alafu utaelea mpaka nchi kavu. Pale unatakiwa uwe unajua kupiga maji ustazi, ili tauhidi yako iendelee kubaki kuwa madhubuti. Ndio maana mvuvi mmoja aliwachukua vijana ambao wanajifanya wao wataalamu sana wa nahwu na balagha. Mzee yuko baharini, vijana wamemwomba lifti, wanaenda upande wa pili, wanavuka. Mzee anapiga kasia pale, wanakata maji polepole. Kijana mmoja mtaalamu wa balagha na nahwu akamuuliza, mzee, unaijua balagha? Sema wallahi jamani, umri huu bana, sisi tumechelewa, sina kitu, mimi najua kuvua tu. Sasa mzee, umepoteza nusu ya umri wako na utu uzima huo hujui balagha, dayata nisfa umrik. Mzee akasema basi haina shida, twendeni tu, bora tuvuke salama. Walipofika katikati, hali ya mawimbi ikawa tete, wimbi linakumuta kisawa sawa, na ikaonekana hapa kinachofuata ni mtumbwi kupenduka. Mzee akawauliza wale vijana, mnajua kuogelea? Akasema mzee, hapana, unatusaidiaje? Akamwambia, mmepoteza umri wenu wote. Mimi kutojua balagha nimepoteza nisfa la ilmu, lakini nyinyi kutokujua kuogelea ndo mnakufa hapa. Sasa ibaki tu hiyo, Mungu saidia, tiatia maji nifike nchi kavu. Kwa hiyo taallam alilma, muislam jifunze elimu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuifasiri kaula Allah Ta'ala, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Qala alayhi salatu wassalam, ala innal quwwata ar-rami.
Hiyo arramyu pia ni alilmu. Ndio maana inatakiwa ifanyiwe maandalizi, watu wajifunze nguvu zilizokusudiwa na Allah katika aya hii, kwamba fanyeni maandalizi ya nguvu. Kujiweka madhubuti ni nguvu ya kuwa na uwezo wa kurusha silaha za kurushwa. Hii ni elimu, lazima isomwe. Ndio maana tunaambiwa alimu auladakum sibaha, wafundisheni watoto wenu kuogelea, waramia, na kurusha silaha, warukuba alkhaili, na kupanda faras. Kwa inawezekana hizi zikawa hazina mahusiano ya moja kwa moja na elimu ya sheria, lakini elimu hizi zinaitumikia elimu ya sheria. Sababu ndani ya sheria kuna ibada tumeamrishwa tuzifanye, na kama haya huyajui, ibada hizo zitakuwa ni muhali. Sallallahu alayhi wa sallam wakati anafanya hijra, alipoingia katika mji wa Al-Madinatu An-Nabawiyya, wajada as-sahaba yu'abbirun, aliwakuta masahaba wanaozesha mitende, wanafanya talqih, ndoa ile ya mimea ili iweze kuzaa. Na kuna mimea haizai isipokuwa baada ya kuifungisha ndoa, na mkulima ndo wali anakuwa. Walipokuwa katika hali hii, bwana Mtume, wacheni tu, hamna shida. Umefika wakati wa mavuno, tende zimekuwa haba. Bwana Mtume akauliza kulikoni tena? Akasema, ya Rasulullah, unakumbuka wakati umekuja tulikuwa tunafanya ta'bir, tunafanya talqih, lakini ukatuambia tuache, haya ndiyo maafa yaliyotokea. Akasema alayhi salatu wassalam, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mnajua zaidi mambo ya dunia yenu. Kwa maana ala kuna yale ambayo yanahusiana na dunia pia tunatakiwa tuyajue, madamu tu hayatotushughulisha na akhira yetu, hayatodhuru akhira yetu. Lawama ni kwa yule ambaye yes no yuko vizuri, lakini qala Allahu wa qala ar-rasul yuko sifuri. Huyu ni sawa na kwamba hana elimu. Lidhalika qala Allahu ta'ala, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya. Watu wengi hawana elimu, wanachokitambua ni mambo ya dhahiri tu ya dunia, na hii haiitwi elimu kama haina elimu ya qala Allah na qala Rasulullah. Ndio maana ikatangulia walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Hawa aktharu an-nas ambao la ya'lamuna, ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya, hawana elimu ya sheria. Elimu alionayo ni mambo ya dhahiri tu ya kidunia. Kwa hiyo elimu hii kama haina elimu ya qala Allah qala Rasulullah, elimu hii haitwi tena elimu, bimaana haina faida na yule mwenye elimu hii. Na kweli kuna watu mashaallah tabarakallah wako vizuri huku, lakini Qur'ani mtu maskini hajui kusoma, wengine hata kutawadha hawajui. Watu na heshima zao, watu na macertificate yao makubwa Waislamu, lakini ukimwona tukabira alayhi arbaa, unaweza ukampigia takbira nne, unamswalia sala ya maiti. Qala al-Hasan al-Basri katika kufasiri aya hii, walakin akthara an-nasi la ya'lamuna ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya, anasema watu wanafikia walipofikia. Inawezekana mtu katika kuitambua dunia anaposhika tu hela hivi, hata kwenye giza anakwambia hii ni hela fulani. Yani akishika 1000 anakwambia 1000 hii, akishika 2000 anakwambia hii ni, kuishika tu anakwambia 2000 hii, akishika 10 anakwambia hii 10,000, akishika tu. Au akishika hivi kibunda anakwambia hii laki na nusu, ukihesabu exactly laki na nusu. Na sisi pia tumo wengine katika wataalamu wa hela. Si vibaya kuwa mtaalamu hivyo, umeijua dunia yako vya kushiba, lakini je, akhira yako unaijua? Elimu ya kumjua Allah wewe unaijua kweli? Au utasema tu mimi kwenye hela unidanganyi, lakini kwenye dini uko tayari kudanganywa? Kuna watu wanasema mimi kwenye hela bana, hata siku moja mimi hunitapeli kwenye hela, mimi hunidanganyi kwenye hela, lakini kwenye dini anatapeliwa maskini. Sasa wewe ni jasiri wa aina gani? Kwenye dunia hutapeliwi, kwenye dini unatapeliwa. Na kweli tunatapeliwa kwenye dini.
Na siku hizi kumekuwa na matapeli wa aina nyingi mno. Wako matapeli wanaokuja kwa gea za kutoa dawa. Kuna mafuta ya upako ya Kiislamu siku hizi, sijui kuna dua za expressi na za rejareja. Yaani express ile inafika kama basi, ikitoka hapa hakuna kusimama, moja kwa moja kama Kondoa Kondoa, Dhabati Babati. Kuna dua za hivyo kwamba hii ikipigwa express ila Allah laisa lahu hijab, hii kidogo inakuwa iko ghali. Kuna nyingine hizi sio express, zinasimama simama, zinaweza zikakutana na malaika akazirudisha chini, zikakutana na mwingine akazipandisha, inakuwa hivyo hivyo mpaka inapotea, kama gari mbovu zinapopata ajali barabarani, basi ikawa safari imeishia hapo. Huu kama sio utapeli nini? Huu utapeli huu. Wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwombea nani dua ya gharama hizo? Kwamba ukitaka dua kuna dua fulani utalipia kiasi fulani, ukitaka ya kawaida utalipia kiasi fulani. Kila mmoja anaomba dua mwenyewe. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, sharti tu falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haina ubaya kumuomba mtu akuombee dua, lakini sio kwa namna hii ya kuuziwa dua. Dua si sehemu ya kufanyana biashara jamani. Kwanza mimi nina dua maalumu, dua VIP 50,000, ya chini yake 25, ya wiki ile unakaa wiki ndio unajibiwa 10,000, na hizo ndio zinapata watu wengi. Mtu anasubiri baada ya wiki, na inawezekana baada ya wiki akaona tija, kwa sababu akili yake ilishampeleka huko. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla, tunamsukumiza huko huko alikoelekea, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, atakijua cha mtema kuni yaum alqiyama. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Kuna watu wamefanyiwa sahali maasiya sababu wamechagua njia hiyo, na kuna watu wamefanyiwa sahali ya taa kwa sababu wamechagua njia ya taa. Unapoelekea unaelekezwa, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kwa inawezekana mtu akaoja, mbona wale wakija wakituombea kweli tunajibiwa? Si ajabu, hata Makuraishi walikuwa wanaomba kishirikina na wanajibiwa. Walikuwa wanaomba kishirikina kabisa na wanajibiwa, na wenyewe wanajiona wako sawa. Hii inaitwa istidraj, inaitwa istidraj, kwamba umepotea, lakini kule ulikopotea unaona unafanikiwa, kwa hiyo unajiona uko sawa, lakini utafika mwisho utagonga ukuta, ndio utajua ulikuwa uko sawa ama umekosea. Makuraish walikuwa na kawaida inapofika mwezi 10 katika mwezi wa Rajab, tarehe 10 mwezi wa Rajab, wanajumuika wanawaombea dua ya pamoja wale waliowadhulumu. Na kweli walikuwa wakiomba, kinatokea kile walichoomba. Watu wakamuuliza Umar ibn Khattab, ya Umar, mbona hivi hawa tunajua wanakosea kabisa, mbona wanachoomba wanapata? Umar akamwambia, dhalika istidrajun, hiyo inaitwa istidraj, kuzugwa yani. Bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar, lakini ahadi yao ni kiyama, watakiona cha mtema kuni kitakaposimama kiyama. Idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ala ma'asi fa'lam annahu istidraj. Anasema sallallahu alayhi wasallam, ukimuona Allah anampa mtu pamoja na kuwa anakosea, hiyo inaitwa istidraj. Mtu anaweza kwenda kwa mganga akafunguliwa kweli, anaweza kushirikisha mambo yake akakaa sawa, kalale na mama yako akalala naye akafunguliwa dunia, chinja mtoto wako kachinja akafunguliwa dunia, lete mkono wa albino kenda kukata kapeleka kafunguliwa dunia. Haina maana yuko sawa. Hii anapumbazwa kwa sababu ashachagua batil, anaelekezwa kwenye nini? Kwenye batil, lakini malipo magumu yanamhusu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema unapoona Allah anamfungulia mja na yule mja unajua kabisa anachofanya ni makosa, hiyo inaitwa istidraj, sio neema hiyo. Kisha akasoma kaula Allah Ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bih Fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta falamma nasu ma dhukiru bihi. Watu walipojisahau katika yale waliokumbushwa na kuelekezwa, wameambiwa fuateni mwongozo wa sheria, wanafuata mwongozo wa sheitani. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, neema, mashallah, wanaonekana wana maisha mazuri, mpaka wengine wanawaonea gere. Hata idha farihu bima utu, lakini ilipofikia wakati wakawa na kibri na furaha ya juu ya kile ambacho wamepewa, wakajiona sisi tuko sawa. Allah anasema akhadnahum baghta, tukawachukua ghafla bin vup, na shughuli inaanzia hapo. Kwa hiyo Muislamu anajipiga kifua kwamba mimi sidanganywi bana, mimi naijua hela kama mchwa. Lakini Muislamu huyo maskini anadanganywa katika dini, tena anadanganywa katika vitu ambavyo ni vya kawaida, vitu ambavyo vidogodogo, vitu ambavyo yani hata ukiwa na maarifa madogo unajua hapa napigwa. Lakini kwa nini tunapigwa? Sababu hatutaki kusoma, alafu tunataka kufika kutumia shortcuts. Kama huyu mtu ana dua za kujiombea, si ajiombee mwenyewe akinaike na yuko kutembea barabarani, awe anabaki kwenye kasiri lake anajiombea dua kila siku, manna na salwa zinateremka. Kwa nini anahangaika kutembea miji kupiga kelele? Hii si njia ngumu sana ya kutafuta riziki. Mwingine anakuambia nini bana, nagawa nyota kwenye biashara. Kama wewe una nyota, fungua biashara yako alafu ujiwekee nyota, tuone kama itang'aa ama itafubaa. Huku ni kutapeliana jamani. Lakini tunatapeliwa kwa sababu ya nini? Qillatil ilm, uchache wa elimu. Allah azza wa jalla anamwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuombe ziada ya maarifa, wa qur rabbi zidni ilma. Hakuna kitu ambacho Bwana Mtume aliambiwa na Allah amuombe Allah ziada isipokuwa elimu. Hajasema Allahumma zidni malan, Allahumma zidni jahan, bali alikuwa anaomba ziada ya elimu, tena elimu yenye manufaa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah nakuomba elimu yenye manufaa, elimu ambayo mwenye elimu hiyo ataifanyia kazi hiyo elimu. Nimalizia haraka haraka faida za elimu baada ya kuona umuhimu wa elimu. Atakayekuwa na elimu yaabudu Allah ala basira, atakuwa anafanya ibada zake kwa uono, akijua hiki sahihi na hiki si sahihi. Tofauti na hivyo tutaendelea kudanganywa. Leo utafanya hivi ibada hiyo hiyo atakuja mtu mwingine atakupeleka ndivyo sivyo. Lakini kama una elimu, Masha Allah, unaswali ukitambua ninavyoswali ndivyo alivyoswali Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unafunga ukiwa unatambua hii funga kwa maarifa nilionayo, nafunga kama alivyoelekeza, kama alivyofunga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika faida kubwa, yule mwenye elimu atafanya ibada zake akiwa anajua anafanya nini. Ndio maana mwenye elimu ana daraja kubwa sana. Fadlu alimi ala alabidi kafadli alqamari ala sairi alkawakib, au kama qala alayhi salatu wasalam, fadlu alalim ala alabid, ubora wa mtu mwenye elimu na yule ambaye anafanya ibada pasi na elimu, kafadli alqamari ala sairi alkawakib, ni kama ubora wa jua ukilinganisha na nyota nyingine. Nyota hizi ambazo huku chini tunaziona ndogo, ni kubwa zile, uone wetu tu. Lakini mwezi masha Allah, bara mwezi ikikamilika mwezi 14 15, ardhi hii inang'aa kwa mwezi. Kwa hiyo fadhila za msomi, na msomi anayozungumziwa ni yule msomi ambaye anaitendea haki elimu yake. Fadhila za msomi huyo ni kama fadhila, ni kama ubora wa mwezi ukilinganisha na nyota nyingine. Mpaka amefikia kusema Usingizi wa msomi ni bora kuliko swala ya mjinga. Msomi tu akilala yuko kwenye ibada, wewe huku unapambana kutwa nzima hamna kitu. Naam, inawezekana ukawa unapambana lakini unaharibu. Sawa sawa, mwenyewe ukajitahidi unafanya ibada hivi na hivi, kumbe unakosea maskini. Na msomi huku kalala, kwa sababu analala kujiandaa kwa ajili ya ibada ili apate nguvu ya kufanya khairat, ule usingizi kwake unakuwa ni ibada. Na wewe unayetabika unakosea kosea, kumbe unaharibu. Inawezekana unahisi unajikurubisha kwa Allah, kumbe ndio unamkasirisha Allah azza wa jalla. Na wapo wanaofanya ibada za staili hiyo, mtu kapambana, anatoka misuli, lengo lake ajikurubishe kwa Allah, kumbe anajiweka mbali na Allah. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hawa ni wale ambao jitihada zao zimeangukia patupu hapa duniani, lakini dhana zao ni kwamba they do the best, wao ndo wanafanya vizuri zaidi, hawaambiliki. Kumbe msomi akiwaangalia anawahurumia, jamani, maskini watu wanapata tabu hawa, na yaumul qiyama pia watakwenda kupata tabu. Na wapo watu wa aina hiyo. Nini chanzo? Wamekosa elimu, wamekosa maarifa. Na elimu hii ya kuzitambua ibada na mambo ambayo mtu anataka kuyafanya, miongoni mwa yale ambayo anajikurubisha kwayo kwa Allah azza wa jal, ndiyo yanahusiana na hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni faradhi. Wewe kuswali kwako ni faradhi, kwa hiyo kujua elimu ya swala ni faradhi. Kufunga kwako ni faradhi, kujua ilmu siyam ni faradhi. Labda una uwezo wa kuhiji, unataka kwenda kuhiji, kuijua elimu ya hija ni faradhi. Tofauti na hivyo, inawezekana mtu akakusanya mahila yake akenda akajipa tabu, baada ya kuwa apate fadhila za hija akapata fadhila za matembezi tu, kwamba huyu kaenda kutembea. Fadhila za matembezi maana yake kajua mji, lakini laisa lahu inda Allahi shay, kwa Allah hana chochote. Ma huwa alfariq? Kinachotofautisha nini? Ni elimu. Mwenye elimu ibada yake anaifanya kwa utulivu. Asiyekuwa na elimu ataendelea kuwa mbabaishwaji. Ndio maana tunaambiwa alilmu qabla alqawli walamal. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango huo, babun alilmu qabla alqawli walamali. Elimu inatakiwa itangulie kauli na elimu inatakiwa itangulie amal. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'lam ndio nukta ya kuanzia. Tambua elimu, annahu la ilaha illa Allah, ilmu tauhidi hiyo. Wastaghfir li dhanbik, hayo maghfira yanakuja baada ya kumtambua Allah kwamba ndiye ambaye anastahiki kuombwa maghfira. Babun alilmu qabla alqawli walamal. Elimu ndiyo ambayo inatangulia ili iweze kukupa dira hii amali unayoifanya unaifanyaje. Lakini ilmu itatusaidia kuweza kuilinda hii dini. Sisi ni Waislamu eh? Ili tuweze kuulinda huu Uislamu ni lazima tuwe na elimu. Kama hatuna elimu, Uislamu utatoweka, utasambaratika. Hata ukibaki, utabaki yule Uislamu ambao ni nyanga nyanga kama jumu la kubebea dagaa lenye miaka 6. Hoi bin Taabani, mtoto wa Shaabani. Lakini tukiwa na elimu, masha Allah, tunapopita hivi yule msomi anatuambia jamani, huko siko, udu ila sawabikum, rudini katika sawa. Na hii ilikuwa ndiyo kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwafundisha Waislamu Uislamu sahihi, kwa kuwa yeye alikuwa ndiyo kinara wao katika elimu. Masahaba walifika sehemu wanapiga kelele, subhanallah, Allahu akbar. Akamwambia irba'u ala anfusikum, jamani jihurumieni, wacheni hizi fujo. Fa innakum tad'una sami'an qariba, mnayemuomba anasikia na yuko karibu. Mnayemuomba anasikia Na yuko karibu. Kwa hiyo ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, kelele za nini? Kwa hiyo Bwana Mtume anatoa mwelekezo, watu wanapita hivi sio sawa, sawa ni hivi, wanafanya hivi sio sawa, sawa ni hivi. Kwa hiyo maana yake ikikosekana elimu, watu wataendelea kukosea kukosea kukosea, mwisho wa siku dini inapotea. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Ndio mwisho wake. Allah haichukui elimu kwa kuitoa kwenye vifua vya wale ambao wana elimu, lakini Allah anayetoa elimu kwa kuwachukua wale wenye elimu, kwa kuwaondosha wale wenye elimu. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi hawaoni kwamba tunaiendea ardhi tunaimega mega kwenye ncha zake? Fasara ba'dhu ulama kwamba maana ya aya hii ni vifo vya wanachuoni. Lidhalika qala salaf, mautul alimi thulma la yasudduha shay'un ma taqallaba al-laylu wan-nahar. Kifo cha mwanachuoni ni mwanya, hauwezi kuzibwa na kitu mchana na usiku. Yaani mwanachuoni ni mtu mkubwa, sasa ndiye ambaye anatoa mwongozo. Jamani, hii ibada tunayoifanya haiko hivi, hapa tunamkera Allah. Maelekezo tufanyeni 1, 2, 3. Kwa hiyo inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman, mpaka itafika wakati hatobaki msomi. Na katika alama za kiyama intisharu al-jahl wa qillatu al-ilm, ujinga kuenea na elimu kukosekana ni katika alama za kiyama. Kwa hiyo itafika wakati watu watawafanya wale wajinga kuwa ndio viongozi. Fasuilu faaftau bighairi ilm, wataulizwa na wao watatoa majibu pasi na elimu. Kwa hiyo watapotea wao na wataipoteza jamii. Ili jamii isipotee, lazima elimu tuendelee kuisoma. Annasu kalibili almia la takadu tajidu fiha rahila. Annasu kalibili almia la takadu tajidu fiha rahila, watu ni kama vile ngamia wengi, lakini inawezekana mwenye uwezo wa kubeba mzigo na safari ndefu ni mmoja kati ya hawa wengi. Maana yake ni kwamba utakuja wakati ujinga utaenea, utatamallak. Utakuta kundi kubwa la watu halina msomi, na msomi utamtafuta kwa tabu. Idhan hadha khabar bimaana al-amr, watu wasome. Hii ni khabar, lakini ndani yake kuna maelekezo na kuna maamrisho watu wasome. Kwa hiyo katika faida za watu kusoma ni kwamba ni sababu ya kuilinda hii dini kubaki katika uhalisia wake. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Nyinyi alhamdulillah mna neema hapa, mnajiita mko kijijini lakini mko mjini. Mna watu wa kuwaongoza, wa kuwapa maarifa. Lakini inawezekana mshatembea baadhi ya sehemu unawakuta watu wanaswali mpaka unashangaa kwanza, hao vipi hao? Hii swala amefundishwa na mtume gani? Madudu mwanzo mwisho. Wachilia mbali swala, unakwenda kwenye ndoa. Ndoa jinsi zinavyofungwa mpaka unasema hapa kuna ndoa hapa, au watu wanaishi tu kama wazinifu. Unakwenda kwenye mazishi unakutana na mambo ya ajabu, na hizi zote ni ibada. Tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini uwanja umeharibika kwa sababu wamekosekana wale ambao watakuwa na elimu ya kutoa mwongozo. Mmoja katika wema waliotangulia, la'allahu al-Imam Sha'bi alayhi rahmatullahi ta'ala, alionekana siku moja amekaa na watoto wanasoma, anawafundisha elimu. Mtu mmoja akamuuliza, ma hadha ya imam, unafanya nini? Mbona umekaa na vitoto vitoto? Akamwambia, waihak haulai yahfadhuna anka amra dinik, pumbavu wewe, hawa watoto wanaowaona ndio walinzi wa dini yako. Hawa wanaisoma dini ili wawe walinzi. Kama hamna msomi wa dini, nani atalinda hii dini? Italindwa kimiujiza?
Sababu kila siku kuna sehemu itameguka, itaingia sehemu nyingine ya batil. Na hivi ndivyo ilivyo. Ma amata an-nasu sunnatan illa aqamu makanaha bid'a. Watu siku zote wakiondosha sunna, maelekezo ya Mtume, ile sehemu wataweka kitu cha kizushi. Na hii tabia ikiendelea ikiendelea, mwisho wa siku dini yote inakuwa imevamiwa, imeparaganyika. Muda niliopewa jamani umetaraddad. Nimeshamega dakika 10, lakini naomba nimalizie kwa hili. Haya niliyoyasema ni machache katika mengi, lakini nataraji lengo langu limeeleweka. Sijasema kumaanisha hapa wajinga, ila tutakuwa wajinga kama tutajiona wasomi. Wanasema wataalamu, mtu ataitwa msomi madamu anajiona bado hajawa msomi. Akijiona amekuwa msomi, hapo ndipo unapoanzia ujinga wake. Ndio maana tunaambiwa alilmu min almahdi ila allahdi, kuanzia unazaliwa mpaka unatoka kwenye mwanandani. Na salafu na sahi walikuwa na hirs, walikuwa na pupa ya elimu, na walikuwa hawashibi elimu. Walikuwa hawashibi elimu. Mtu asome atakavyosoma, lakini hayuko tayari kuipoteza elimu. Nitamalizia na kisa kimoja, lakini baada ya kuwapa wasia. Alhamdulillah, tunaona ubao huu umeandikwa vitu vizito zito, ni ishara hapa kwamba elimu inahuishwa. Lakini nahisi hivyo wameandikiwa watoto, sidhani kama ni vya watu wazima. Mara nyingi watu wazima wanaona sisi kwa umri huu tena tutasoma, tutasomea nini? Hawezi, bado unamwabudu Allah, bado unatakiwa uitambue ibada yako. Kwa hiyo na wewe una umuhimu wa kusoma. Inawezekana kasi itakayotumika kwako ni tofauti na kasi inayotumika kwa mtoto, lakini na wewe mtu mzima unatakiwa usome. Kuwa tayari kufundishwa hata na yule ambaye ni mdogo wako, ni mjukuu wako, lakini madamu anajua kile ambacho ukijui na lengo lako wewe ni kujua, usiangalie nani anakufundisha. Wallahi inapendeza watu wanakuja kuswali Ijumaa, khatibu kachelewa, anasimama mzee mmoja tu, anasimama anamwaga vitu, watu wanaswali Ijumaa, mchezo kuisha. Lakini leo si ajabu kwenye msikiti wenye watu 100, khatibu rasmi anapochelewa watu wanakunguta dhuhuri. Ijumaa imeshindikana, na kama hamna khutba Ijumaa inatoka wapi kwa mfano? Hizi ni hali ambazo tunazo. Lakini kama wazee wanakuwa na madarsa haya angalau nusu saa baada alfajiri hivi, mzee huyu akimaliza mwaka atashindwa kuokoa jahazi? Kama khatibu kachelewa atasimama. Jamani, mcheni Allah. Allah kasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Inawezekana maneno hayajapangika, lakini yakaeleweka, akatimiza wajibu. Tofauti na hivyo itakuwa kila siku tunaishi katika maisha ambayo ni maisha tofauti. Kwa hiyo tufanye maazimio ya kujifunza dini yetu kwa ajili ya maslahi yetu na maslahi ya vizazi vyetu. Mzee mmoja alimpeleka mwanawe kwa mwalimu. Mbia, mwalimu, mtoto huyu amekuwa tabia mbaya sana siku hizi, hataki kusoma dini yake, hakuna anachojua kabisa, hata maswahaba hawajui, anajua watu ajabu ajabu. Mwalimu akataka kumfanyia interview yule mtoto, akamwambia nitajie jina la sahaba mmoja maarufu. Akasema Firaun. Mzee wake kwa jazba akasema radhiyallahu anhu. Sasa hapa mjinga zaidi ni nani? Maana mzee kama ingekuwa na maarifa hapa kwa Firauni ni laanatullahi alayhi, sio radhiyallahu anhu, lakini hapa ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, giza juu ya giza kushinda giza la Yunus walipokuwa baharini. Tusitosheke na elimu. Hapo tulipofikia, mtu ajione bado nina haja zaidi ya kujua. Madamu yupo ambaye anajua kuliko mimi, basi na mimi natakiwa niongeze. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, Ma min ayatin fi kitabillah illa wa ana a'lam aina nazalat wa fima nazalat. Hakuna aya yoyote katika Qur'ani isipokuwa najua imeteremka wapi na kwa nini. Lakini akasema walau a'lamu ahadan a'lamu bikitabillahi minni tanaluhu al-ibli la ataitu. Pamoja na hivyo, leo ningelikuwa namjua mtu ambaye ni msomi kuliko mimi na naweza kumfungia safari, ningemfuata nikajifunza kutoka kwake. Abdullah ibn Mas'ud, wenyewe wanamuita Profesa Abdullah ibn Mas'ud, lakini bado alikuwa ana kiu. Kama kuna sehemu kuna elimu, mimi nitaifuata hiyo elimu. Sasa tusitosheke na hizi elimu zetu moja jumlisha moja 11, hapana, tuongeze, sababu mtu hashibi na elimu na amekula hasara yule ambaye atajiona kwamba kwa hichi nilicho nacho nimetosheka. Hapana. Kisa ninachomalizia nacho ni kisa cha alimamu Abu Hanifa An-Nu'man na mwanafunzi wake Abu Yusuf, Allah warahamu wote wawili. Alimamu Abu Hanifa ni msomi tunayemtambua na ni kiongozi wa madhehebu ya kifiqhi wa kwanza huyu katika wale wanne. Alikuwa na wanafunzi wengi, lakini kati ya hao kulikuwa na wawili ambao ni mashuhuri sana, Al-Qadhi Abu Yusuf na Muhammad ibn Hasan Ash-Shaybani, na walikuwa wamebobea katika elimu mashaallah, mpaka wanampigia mfano Abu Yusuf Abu Hanifa, yani Abu Yusuf ka Abi Hanifa. Katika balagha hii mifano inatumika. Huyu Abu Yusuf siku moja aliumwa, akawa yuko nyumbani anajiuguza, akatembelewa na mwalimu wake Abu Hanifa. Abu Hanifa alipomuona Abu Yusuf katika hali taaban, akasema maneno, hakuwa anakusudia yale maneno Abu Yusuf ayasikie, lakini aliyasikia. Sema, maskini mwanafunzi wangu, nilikuwa natarajia huyu awe mrithi wangu kwa elimu aliyokuwa nayo, nilikuwa natarajia kwake kheri kubwa sana, lakini leo yuko juu ya kitanda. Allah maafu. Haya maneno Abu Yusuf akayasikia, walillahi alhamdu, matibabu yakafanyika akapona. Akavuta kumbukumbu kwamba siku zile shekhe alisema 1 2 3, inawezekana mimi tayari nishaiva. Kama shekhe anataraji mimi kuwa mrithi wa kiti chake, mimi nimeiva. Kwa hiyo baada ya kupona hakurudi madrasa, naye akatafuta msikiti akafungua kilinge cha elimu, akawa anafundisha. Mwalimu wake Abu Hanifa akapata taarifa kwamba mwanafunziwo ashapona, lakini na yeye kafungua majlisa ilmi yuallimu nnas. Ala, inawezekana maneno ya siku zile yalimughuri, eh? Sasa ngoja nimuonyeshe kwamba bado anatakiwa asome. Fa arsala ilayhi rasulan, akamtumia mjumbe na swali hili moja, akamwambia nenda kwa Abu Yusuf muulize, mtu amechukua nguo yake ameipeleka kwa mpaka rangi, labda abadilishiwe rangi au awekewe maandishi mfano. Ikakaa muda kwa yule mpaka rangi, mwenye nguo akaifuata nguo yake, akamwambia bwana, nimekuja kuchukua nguo yangu. Yule fundi, yule mpaka rangi sasa akaambia, wewe hujaleta nguo hapa, wewe hujaleta nguo. Akakana kwamba ana mzigo wa yule mteja. Zikapita siku mbili, yule bwana anafuatilia, anakana, siku tatu, siku nne. Siku ya mwisho alipofuata nguo akakiri kwamba kweli ulinipa nguo, maksudi tu, sio kwamba mwanzo ulikuwa kasahau. Akamwambia ulinipa nguo, akamtolea nguo yake akampa, ile hali ashaipaka rangi kama alivyopewa maelekezo. Sasa muulize swali baada ya kumuelezea hii taswira, swali ni hivi: je, huyu aliyepaka rangi anastahiki ujira wake? Akikwambia anastahiki, mwambie amekosea. Akikwambia hastahiki, mwambie amekosea. Kweli Abu Yusuf alipoulizwa ile swali akasema yeye anatakiwa apewe malipo yake, katoa nguo ikiwa tayari ashafanya kazi, anatakiwa atoe mali, apewe malipo. Akaambiwa akhtata, mjomba, umekosea. Akafikiria kidogo, sasa nimekumbuka, hatakiwi kutoa malipo.
Akaambiwa pia umekosea. Akatambua la hili swali linatoka kwa ustazi. Akaua kile kijiwe, akasema na mimi jamani narudi kusoma. Na nyinyi kama mnataka jibu la swali hili mnatakiwa mkasome. Alitolewi jibu lake, alitolewi hapa kirahisi rahisi namna hii. Kwenye muhadhara wa siku moja tu mjue jibu la swali hili ni lipi? Hapana. Tukutane madrasa. Kwa yule ambaye anataka jibu la hili swali tukutane madrasa. Allah ajaze kila la khairi. Lakini cha kuzingatia jamani, tuipe elimu umuhimu wake na tujifunze elimu. Ummatu Muhammad ni umma wa kujifunza, ni umma wa kutafuta elimu. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.